Njia Sahihi na Abdallah James. Hii ni Njia Sahihi na Abdallah James.
Leo ni Friday ama Ijumaa, siku ya tarehe 20 mwezi wa 8 2021. Hali gani, unaendeleaje? Vipi hali hapo ulipo? Sisi ni wazima wa afya njema hapa tulokaa kwenye viti hivi, hofu tunayo juu ya kwako wewe. Vipi, unaendeleaje na mizunguko imekwendaje? Yote kwa yote, unaiangalia Zanzibar Cable Television kutoka hapa ambapo tupo, lakini popote ambapo upo kwa sasa, fahamu kwamba kipindi ambacho unaangalia ni Njia Sahihi. Mimi naitwa Abdallah James, nitaongoza hili jahazi mpaka pale ambapo itafika 11 kasoro dakika 5, 12 kasoro dakika 5 za jioni ya leo. Mgeni wangu anaitwa Fathia Ali vile.
Yeah, Fathia Abdulhamid Ali, Sanem Ali.
Yeah, okay. Surname ni babu huyo?
Babu ni Ali.
Ah, okay. Na leo kwenye Njia Sahihi tunauliza rafiki yako ulionaye ulimchagua au alikuja mwenyewe? Na hapa kuna tofauti mbili kati ya kuchagua pamoja na mtu ambaye aliyekuja mwenyewe. Kumbuka kwamba utashiriki na sisi kwa kutupigia simu na utapotupigia simu utatuambia kwako wewe alikuja au ulimtafuta, na namba ya simu ni 0714754594. Pale ambapo muda utafika kupiga simu utatupigia simu na tutaongea naye. Fathia, karibu sana.
Naam.
Vipi mambo?
Poa.
Hali unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Tuanze kwanza kwa kweli kabla ya kwenda moja kwa moja. Unajua nao sasa hivi dunia imekuwa inaenda kwa kasi. Sasa sijajua kama ni sisi ambao tunaenda kwa kasi au dunia yenyewe. Moja kati ya kitu ambacho nimekuwa nakiona sana unapoangalia status za watu 10, ukipita kwenye status za watu kama watatu hivi wasichana dhori kala kwa kweli, unakuta pale kama kuna mashoga au labda mashoga tuseme wamechambwa sana, yani kwamba sijui uliniona hivi hivi, yani kunaonekana kama watu wamesnichiana sana, yani kila mtu kaenda kinyume sana. Sijui unanifahamu vizuri.
Nakuelewa.
Hata tukitoka kwenye rika la kwako wewe, unajua watu waliokuwa WhatsApp, waliokuwa kwenye social media ni watu wa aina fulani hivi. Nachojiuliza mara nyingi ni kwamba hawa watu walichaguana au kila mmoja tu aliona kwamba huyu ananifaa, kila mmoja mwingine alienda kwa sababu tu alikuwa na shida akamsaidia, that's why pia watu wa marafiki pamoja, ndio maana mambo mengine yanatokea. Kwa uelewa wako, umeshapitia kwenye mafunzo ya haya ya mitandao ya kijamii na mambo kama hayo, lakini hata watu ambao wanawazunguka ni watu ambao wapo kwenye hayo mambo na hizo situation. Unaona marafiki zako mara nyingi wanapitia kwenye hizo situation. Wewe unadhani nini ambacho kinatokea kwa wao, au ni kitu gani ambacho kipo katikati pale?
Kwanza DJ Dullah, tukichambua maisha. Maisha ni sehemu ambayo anaishi binadamu. Yaani ni mfumo wa kila siku. Yaani ni wewe yani utakavyojiweka wewe ni wewe. Yaani wewe ndio umechagua vipi uwe, kuanzia kula, kuamka, daily routine yako, nani unamweka karibu, nani humtaki kumweka karibu. Yaani ni ile formula ambayo wewe ndio umeaccept ama umeikubali. Na cha kuzingatia ni kwamba tulipo marafiki ambao tumeanzia nao nursery sio marafiki ambao tunakutana nao katika career. Mimi naamini ulisoma na wanafunzi hawapungui 1000 toka unaanza mpaka hapo ulipofika. Lakini katika contact zako pengine kati ya wale wanafunzi ambao umesoma nao una namba ya watu 10 tu. Yaani ndio wale wamebahatika, yani kwa wa nursery, wa primary, secondary mpaka chuoni. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba maisha ni mfumo wa pyramid.
Okay.
Tukielezea pyramid ni kuna majumba fulani hivi yako Egypt kule Misri alikuwa anakaa Firauni. Yaani mkianza mnaanza hivi. Alafu then kila mkipanda inakuwa kuna ncha, yani maana yake kuna watu ambao huku unawaacha.
Kwa hiyo mtu ambaye unamkaribisha katika maisha yako na mtu ambaye pia unamtoa katika maisha yako, wewe ndo muamuzi. Japokuwa tunasema Mungu anakuwa anajua zaidi kesho yetu iko vipi, lakini pia anaangalia na wewe kitu gani unakihitaji. Kwa hiyo kuwa na marafiki na kutokuwa na marafiki ama kuachana na marafiki ni wewe kutokana na career. Yaani kinachochangia zaidi ni career. Maana career ambayo uko nayo wewe sio career ambaye mwanafunzi uliosoma naye nursery school. Kwa hiyo kila ukifika stage fulani unakutana na watu wapya. Ila baadhi tu ya marafiki huwa wanakushika na wewe, kwa maana kunakuwa tuna ile win-win situation. Bado mnatakiana, yani like kuna uhitaji. Mimi nakuhitaji wewe na mtu fulani ananihitaji. Lakini kuna ile, yani tuna sisi wanawake tuna kitu kile, mtu ukiwa bize anaanza unaringa.
Yeah.
Unaipata ile.
Naipata. Anaringa sana siku hizi.
Sababu ni kwamba pengine wewe unatumia ule muda wako, pengine tunaweza kusema ni muda wako sahihi wa wewe kuchakarika. Lakini yani hii tuje sana katika watoto sisi wa kike. Lakini yeye ameamua kukaa nyumbani, so kuna muda ambao yeye anakuhitaji wewe, wewe kuna muda ambao unajihitaji wewe mwenyewe zaidi kuliko hata mtu yoyote. Kwa hiyo itaanza ile yeye anaringa, hanipi muda, nikimpigia simu hapokei, kumbe hajui kama mimi sasa hivi niko Prison Island. Mimi nikimpigia simu ananikatia, kumbe network mbovu. Lakini tukija katika upande sasa wa kutumia matumizi sahihi ya mtandao, kipindi chetu ni Njia Sahihi, so tunakumbushana. Platform ya social medias hazijaja kwa ajili ya kutoana kasoro, wala hazijaja kwa mambo ya perfection, kama huyu ni bora kuliko mtu fulani Yeah.
au huyu sio bora.
So unavyotumia wewe mtandao wa kijamii ndivyo utakavyokupeleka wewe vile vile na watu wako. Naamini una namba za watu wengi, sio watu wote wanaoweka vijembe. Haimaanishi kwamba hawagombani huko nje, wanagombana, ila kutokana na career yao hawawezi kuweka kila kitu hadharani. Sio kwamba watu wengine hawana wapenzi, wanao wapenzi na wanapendwa sana, lakini haimaanishi kwamba kutokuweka kwao status kwamba hawapendwi. Ila social media inakuweka, yani kile kitu ambacho unataka kiwepo wazi ndio kitakuwa. Alafu then tunaipa negative wakati wa kulaumiwa ni sisi, kwamba tungekuwa tunatumia at least dakika 5 kwa siku, tunatafuta shilingi 2000 kuweka bando, tunafaidisha mtandao fulani labda. So ukiweka lile bando, wewe jiulize, mimi hizi megabyte zangu nazitumia vipi? Kitu gani mimi nimekitoa na kimerudi kutokana na hii megabyte? Kuna watu wanatumia vifurushi vya GB 10 kwa mwezi, lakini hakuna impact yoyote anayopata kutokana na mtandao wa kijamii. Zaidi aende katika Instagram, a download vichekesho, anaweka pale, labda ana download quotes za kushushuana, anaweka pale, lakini yeye anaweza kakaa chini then akalalamika kwamba ajira hakuna. While kuna njia tofauti za kupata ajira. So sisi wanawake tumeongoza kuwekeana chuki hususan katika maswala ya kijamii, while tunasahau kwamba kila kitu ni fursa, DJ Dullah.
Okay. Hapo hapo kila kitu ni fursa.
Yeah.
Tukaribishe juice kwanza kutoka kwa Fresh Shop, na hiyo ni fresh kabisa, yani imetengezwa ndo tukaletewa hapa, na utaniambia test yake ikoje wakati tunaendelea. Wakati ndugu yangu anaendelea na test ya juice hapo kutoka Fresh Shop, mimi nakukumbusha wewe kwamba kwa Ijumaa ya leo na siku nyingine zote, unajua siku ya leo kuna yale mabiriani ya bure ambayo hukutoa hata 7,000 zako, 10,000 zako, lakini kuna mapilao ya bure ambayo hata hukutoa 3,000 zako. Sasa ili kuyashushia vizuri, nikufahamishe sehemu moja ambapo utapata juisi tamu nzuri kama hizi ni Fresh Shop. Wapo Mombasa roundabout ya Fumba ama ya Maungani ama ya Mbuyu Mnene. Kama unaenda zako Maungani, Mbuyu Mnene, ni mkono wa kushoto utaona bango lao, wanaitwa Fresh Shop. Lakini pia kama unatoka zako Fumba, unatoka Bweleo, unatoka Kombeni, unatoka Dimani, unakuja zako mjini, basi wapo mkono wa kulia baada tu ya roundabout. Lakini kama unatoka huku, basi baada tu ya Mbuyu Mnene mbele kidogo, mkono wako wa kulia, utapata juisi tamu nzuri kama hii ambayo tunakunywa hapa. Lakini Kama unahitaji bite pia pale utapata nafasi ya kupata moja mbili moja moto, lakini pia hata kama unahitaji kuwatoa vijana wako, watoto wako, basi mimi nakwambia karibu Fresh Shop upate ladha tamu. Turudi kwenye hili. Kila kitu ni fursa, lakini mimi na desturi ya kujifunza kwa kila mtu ambaye nakutana naye. Moja kati ya watu ambao nilikutana nao wakati namuona sikudhania kwamba ana, yani age yake ni ndogo kiasi hivyo, yani wakati unamuona kwenye social media na mambo mengine kama hayo, lakini nilipokutana naye ni mdogo. Lakini vitu ambavyo hiyo labda miezi 3, miezi 7 ambayo nimemjua na kuwa naye karibu, mimi hata kuwa namba yake ya simu, ni mtu fulani ambaye yupo kwenye klasi fulani ambayo huwezi kumweka kwenye udogo wa kiasi hicho.
Okay.
Alinifundisha kitu kimoja kwamba hata uwe na machungu kiasi gani, yani si una machungu, let's say labda umeachwa, umepoteza bilioni ngapi, gari lako limegongwa, yani umefanyiwa chochote kile, hutakiwi kuwaonyesha watu yo kwamba mimi nina maumivu ambayo naumia na nimepoteza kitu fulani, kwa sababu yeye alikuwa ananiambia kwamba hata ukiwaonyesha watu, watu hawatofanya kurudisha kile kitu. Hiyo ndiyo lifestyle ya kwetu sisi ambayo ipo kwa sasa hivi. Yani wewe mimi ukinikwaza kidogo tu na kupeleka kule, yani
Watu wanakuambia tunakupeleka mjini.
Tunakupeleka mjini. Do you think, kwa nini unadhani hatuitumii hii fursa kwamba hii si ni social media?
Yeah.
Unadhani sasa kwa nini sisi hatutumii hii fursa hapa tukaachana kuwa tunachambana sana, tunatukanana sana, au labda tunaweka mambo yasiyofaa sana, tukatumia hii fursa? Na ni wachache ambao wanatumia fursa. Hao hao ambao wanatumia fursa ndo hao hao ambao wanawekwa kama madaraja, yani ya kuomba shilingi 100 100, 200 200, 300 300. Sio nafahamu vizuri.
Sawa sawa.
Unadhani ni kwa nini hiyo fursa haitumiki?
Ukijua kwa sababu kwanza nije kila kitu kinahitaji elimu. Bila elimu ndio tunafanya sana vitu vya negative kuliko positive. Wengi wetu tunatumia mitandao ya kijamii kwa sababu tu nimeweza kuafford kununua iPhone ama nimeafford kununua Tecno, lakini kuichambua nini simu mtu hajui, kuichambua Instagram ama WhatsApp ama Facebook mtu hajui. Yeye anajua ajiposti, aposti, alike. Mfano mdogo, kama sikosei, miezi 6 iliyopita, haifiki miezi 6, miezi 2 ama 3. Msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania, namzungumzia Naseeb Abdul ama Diamond, aliweza kufafanua YouTube. Hapo nyuma kabla ya mziki wao, I mean katika ile age za kina Alikiba na watu wengine, watu walikuwa wanafanya mziki na tulikuwa tunawajua, lakini tukiangalia mafanikio yao sio makubwa kama ya kina Naseeb. So yeye akaamua kuweka wazi. Unajua mtu akiamua kukupa njia zake za mafanikio amekupenda. Sio wengi ambao wanatoa njia zao ambazo zimewafanikisha pale ambapo walipo. Kwa hiyo yeye akaanza kusema msione kwamba tunalazimisha ama tunawahamasisha, nendeni YouTube mka like, nendeni sijui YouTube mka view, while nyimbo ikisha kutoka siku na Zanzibar Cable watu wata view, lakini wao wanaharakia kwamba wapeleke YouTube, wakisha kuposti kule wakiview, kwa hiyo wao wanakuwa wanapata kitu. Lakini sisi wenye mhaho sasa huku duniani huku nje tunaanza kusema Diamond kafikisha viewers wangapi, then mtu fulani kafikisha viewers wangapi, while ndo mimi ambaye nimekaa chini na kuanza kusema kwamba ajira hakuna. Like yeye akaamua kuifafanua, akaitolea mfano nyimbo yake X kwamba ilifika viewers wa milioni 80 na kitu kama hicho. Kwa hiyo akapiga mpaka na tathmini ambazo pesa zile anazozipata. So kupitia yeye tunatakiwa tujifunze kwamba kutokana na ule utumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii imempeleka yeye kuwa maarufu, imempeleka yeye kufanya vitu vingi ambavyo sisi tuliokaa huku nyuma tunajua kwamba hatuwezi kuvifikia. So ni wachache sana ambao Wanalalamika kwamba kazi yangu haitoki, halafu akasahau kuwa anatumia mtandao wa kijamii. Na kuna wengi wao wana hao hao pia wanalalamika kwamba hana kazi ya kufanya, lakini kila siku ikifika asubuhi unamkuta online, mpaka ikiingia ule usiku wa manane unamkuta online, then anakuambia kwamba kazi hamna. Kitu chengine cha kuzingatia kwamba mitandao ya kijamii ni sawa sawa na unyayo ukiukanyaga katika michanga ile ya bahari. It means kuna alama ambayo unaiacha. Kwa mtu ambaye anaweza kujua hizi nyayo za nani, huwa anajua hii ni footprint ya mtu fulani. Ndio maana unaambiwa tuishi vizuri ili hata ukiondoka watu wakukumbuke kwa mazuri. Maana yake sio kwamba tu uishi vizuri katika jamii tu ya kawaida, ila mpaka katika mitandao ya kijamii. Maana sasa hivi tupo katika utandawazi. Kwa hiyo kuna watu wamekosa bahati za kuolewa kwa sababu tu ya utumiaji mbaya wa mitandao ya kijamii. Kabla hajaacha ujahilia alikuwa anavaa crop tops, sijui summer party wapi wapi wapi, akajigundua kwamba mimi sasa hivi nataka kuolewa lakini sijapata mume wa kunioa. So hakuna mtu ambaye anamtakia mambo mazuri binadamu mwenzake. Obviously iko hivyo. Alipoamua kubadilika, watu wakija baada ya wiki wanapotea. Watu wakija baada ya wiki wanapotea. Kumbe the source kwamba ile background yake ya utumiaji mbaya wa, unaweza ukasema umerogwa, kumbe ulijiroga wewe mwenyewe kabla ya kutafakari nini matumizi sahihi ya utumiaji wa mitandao. Kwa hiyo utumiaji wa mitandao unafika, yani unamata sana. Maana ifike stage kwamba simu yako isikujue wewe ni nani. Like by wewe uijue simu yangu hii ni aina gani. Sisi sana wasichana tunapenda kujimilikisha sana katika simu. Is like kila kitu chako nakitia kwenye simu. Kila kitu chako nakitia kwenye simu, like the way ndani ulivo, bila ya nguo. Alafu inakuja kutokea siku hizi kuna mahackers, yani unaanza kusema kwamba umetendewa vibaya while umeruhusu hicho kitu kitokee. Sio kama najigamba sana kwa sijui nikitoka hapa itakuwaje, lakini tunatakiwa tuwe makini sana na matumizi ya simu. Sana sana sana. Sasa hivi kila kitu simu.
Turudi kwenye mada. Wakati tunaongea tunaanza kuongea kabisa hapa kabla tujaja kwenye kuchambana mpaka watu wanavyotumia vibaya social media.
Yep.
Ulianza kusema marafiki ambao tulisoma nao mara nyingi sana sasa hivi hatuko nao.
Yeah.
Hatuko nao kabisa. Na hii yani sio kwamba hauko nao labda kwangu mimi ninavyoona, kwa sababu labda wewe ulipenda kutokuwa nao, lakini maisha ndo yalikuchagua kwamba hawa ndo utaenda nao na hawa utawaacha hapa. Kutokana na career ambayo uko wewe, unadhani marafiki ambao uko nao sasa hivi, yani ambao wanakuzunguka, labda leo atakuchezesha, atakukopa dola 100, dola 200, yani tunaongelea wale marafiki kabisa, uliwachagua, walikuja mwenyewe, walikuja wenyewe?
Unajua kuwa na marafiki ni chaguo la mtu. Mimi na stick pale pale. Maana wewe ndo mwenye maamuzi, nani unamtaka abaki, nani unamtaka aondoke.
Aende.
Na sio kila rafiki ambaye ulimwacha mkono kwamba ulimwambia mimi na wewe basi. Sometimes ni zile challenge tu, mtu unaona hafla amekubadilikia. Tukieleza career ya mtu, sio kila mtu anatakiwa awepo ndani ya safari yako. Yaani usilazimishe hicho kitu. Ukiwa
Sorry, unaweza kurudia tena hiyo?
sio kila mtu anatakiwa awepo ndani ya safari yako. Yaani katika kitu ambacho wengi watu tunakosea kuwalazimisha watu twende nao mbele katika safari zetu. While hata daladala mnakuwa mnajazwa, lakini kila mtu ana kituo chake cha kushukia.
Cha kushuka.
Na maanisha hata mkiwa katika career, same career, lakini kila mtu ana riski yake. Like pengine yeye asipate pesa nyingi kwa Marekani, ni tour guide, wewe kapata pesa nyingi kwa Muhindi. Yaani ndo kila mtu ana njia yake ya mafanikio na riski yake. Ninachomaanisha kwamba tusilazimishe kila mtu tufike katika safari, yani kwa safari kwamba ukiamua kumvuta kila mtu, Yani vuta wale ambao unahisi ni wepesi, kwa sababu abebwae hujikaza. Ila kama mtu hajajikaza, so unamvuta na yeye anakuvuta, maana yake anataka kukuangusha. So just muache. Milima ndiyo haikutani, ila binadamu tunakutana. Utakutana naye tu siku yoyote. Sisemi kwa ubaya, ila nasema kwa maana tufikie malengo. Maana tuki define malengo, malengo ni mchanganyiko wa changamoto, matukio, tunasema memory, pia marafiki. Ndani ya kufikia malengo kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuvipitie ambavyo mimi naita kama vituo. Kwa hiyo kumwacha rafiki nyuma haimaanishi, ila ikiwa sio kwa ubaya, maana watu wengine huwa wanagombana ndio rafiki wao unaishia hapo.
Hapo hapo.
Mimi namaanisha jinsi gani ya kwenda mbele. Kumwacha rafiki nyuma haimaanishi kwamba hautokuja kukutana naye. Hautokutana naye ikiwa tu Mungu amhitaji yeye mwanzo ama wewe mwanzo. Ila mazali mko hai unaweza ukamkuta kwa njia yoyote ile. So marafiki ambao mimi nimekuwa nao nilipoanza career yangu sio ambao nimesoma nao. Nilosoma nao nilikuja kukutana na rafiki yangu, kuna trip nilikuja kuifanya kipindi cha corona kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa ndani. Kuna rafiki zangu alikuja katika ile trip, sikutegemea kabisa. Nilisoma nao toka nursery mpaka darasa la 6. Alafu kuanzia form 1 mpaka form 4 na miaka miwili ya extra sikionana nao. Nikaja nikaonana nao mwaka jana. Nilishangaa. Wewe? Akaniambia ndio, tunakuona Instagram, tumekufuatilia, umetangaza trip, tumekuja kukuona. So huko nyuma katika ile safari hatukuachana kwa ubaya. It's like tu kuna mbele sababu yoyote itatukutanisha tukutane tena. Halafu jinsi ya kuchagua marafiki. Tunafeli pale ambapo kwamba mimi rafiki yangu Dula siwezi kumkosa, japokuwa yeye anavuta unga but namtaka hivyo hivyo. So usilazimishe kwa na rafiki ambaye hammatch tabia. Just sema tu huyu ni rafiki yangu. Kuna rafiki wa kutia story, kuna rafiki kwa sababu pale ambapo ukiwa huna pesa anakusaidia na hatoi aibu yako, na kuna rafiki ambaye anaona unataka nini hukifikii, anakusaidia kukifikia. So kama una rafiki ambaye anakukausha wewe tu, huyo sio rafiki.
Okay.
Badilisha contact kabisa. Maana ikiwa kama mfano kama mimi ni tour guide, katika contact za watu 800 ambao nilokuwa nao, viewers wa status wana view pengine watu 300. Kwa mimi nitangaze safari nikose japo rafiki mmoja, nasema kwamba hii sio rafiki zangu, sababu hauwezi kuwa na rafiki ambaye hawezi kukusupport
Kwa hata kwa snitch, masnitch.
sana. Kwa sababu unamjua ikifika Jumamosi anakula bata, anakula dinner. Yani uwe na rafiki ambaye hata kama hakusaidii kwa pesa, lakini japo fikra na mawazo, huyo ni rafiki. Japo kwa mawazo yeye hana, akusaidie tu kukuza ile marketing yako na brand yako, huyo ni rafiki ambaye wa kustick nao. So kuchagua aina ya rafiki ni jukumu lako wewe mwenyewe, na kwamba kukaa mbali na rafiki ambaye unahisi nilikuwa naye haimaanishi kwamba kuna kukwazana fulani.
Wewe mwenyewe.
Mimi nina rafiki ambaye nilimpata nilipokuwa naanza career yangu. So hata kitokane kikwazo kipi, still nasema ni rafiki yangu, kwa sababu siwezi kufika hatua moja mbele ya mafanikio kama sio yeye. So sio kila mtu anatakiwa hapo katika safari yako. Wengine wapo kwa ajili tu ile safari yako ikamilike, wengine wapo ile nauli yako ya safari yako ishie pale wakukwamishe, wengine wapo kwa ajili tu rafiki wa kukupigia makofi. Kuna rafiki wengine yani is like wanakuchekea tu mdomoni, lakini kimafanikio hawakutaki. So uwe makini katika kuchagua rafiki katika safari yako ya mafanikio.
So walikuchagua au wewe ndo uliwachagua?
Mimi jumla ya marafiki ambao niliokuwa nao tunachaguana.
Yaani mnachaguana kivipi? Wewe unamchagua na yeye?
Like tunategemeana.
Okay.
Yeah, tunategemeana. And like yeye anafanya hivi, mimi nimefanya hivi, nimefanya vile. Yani mimi huwa siiti marafiki. Naweza nikaita ndugu kabisa.
Okay.
Maana mimi nikitafsiri rafiki ni ile ambayo tunakaa, tunakula, tunasema watu tunaondoka. So urafiki wa namna hiyo hakuna kitu ambacho ninaweza kupata ndani yake. So jumla ya marafiki ambao niliokuwa nao, yani mimi ndio nachukulia ni kama family, wengi wao mimi wamenizidi kiumri, kifikra, hata career zao ni tofauti.
So najifunza kutokana na wao, wameishi vipi, wamefanikiwa vipi. Maana muda mwingine unaambiwa ukibeba mzigo mwingi kwenye keri unatia hasara gari, mafuta yanakwenda, lakini na safari pia inakuwa haifiki. Kila ukiwa na watu wachache ndio inakuwa ni better zaidi. Ndio maana muda mwingine mwalimu akiwa anasomesha darasani, wanafunzi wengi mazogo hutamani kuwapunguza na kubakia na wale wachache tu ambao wanampa attention. So kuwa na fan base kubwa huko nje haimaanishi kwamba wewe ndo star, haimaanishi kama wewe ndo utafika mafanikio kwa haraka sana. Haimaanishi hivyo. Ndio maana hata sisi watembezaji wageni, tukisha kumtembeza mgeni tunamrecommend kwamba kila rafiki yako anataka kuja mlete. Maana yake yeye tayari ameshakuja, akiondoka inakuwa ni ngumu tena kurudi. So better ukutane na watu wapya kila siku kwa ajili ya kuongeza positive impact kuliko kukutana na rafiki wale wale ama wageni wale wale ambapo mnajua mtu mara ya kwanza mimi Dula nikikupeleka kwangu ukiwa hukujui, so kuna kindness fulani, kindness ambayo tunajenga like utakuwa mpole na kuambia kitu nasikilizana, lakini tukisha kuzoeana inakuwa ile mtu anaambia mimi njia hiyo sipita, pita njia fulani. Umekuja humjui jirani yoyote, lakini ukisha kumjua mimi kwa jirani fulani, kwa jirani fulani, kwa anakuwa ana too much no. So better kuwa na rafiki ambao hata kama ni watano tu but una faida na wewe, lakini usilazimishe kwamba kutengeneza big fan base kwa sababu tu mimi fulani na fulani na fulani anijue, kwa sababu huko mwisho kuna retire. Baada ya haso zote hizi unatakiwa ustaafu ule mafao yako.
Okay.
Yeah.
Na hauwezi kuyapata kwa marafiki ambao labda wao ndo walikuchagua.
Unaweza kupata, inategemea umekuwa naye vipi. Maana mafanikio hayataki kiburi. Ikiwa kama kuna mtu amekutoa halafu unamvimbia, kuna asilimia zinafika mpaka 65 za kushuka chini. Kwa sababu mtu anayekupa unatakiwa umheshimu, kwa sababu jua hata kama Mungu anachangia kukutana naye, ila na yeye kuna muda wake ambao ameutumia. Mtu kuamua kukupa kitu wewe cha mafanikio, yani amekukinai sana. Unatakiwa ukae chini na ujiulize, nimekuwa na marafiki wangapi wameniona hichi kitu nakitaka lakini hawakunipa.
Au wengine walikupoteza kabisa.
Yeah. Lakini kuwa na mtu ambaye hata kwa kumkumbuka mtu ule ambaye amekutoa ni jambo la hekima. Mimi namaanisha ustick na watu ambao kuna mafanikio ndani yao, yani ndani ya mafanikio, yani ndani ya wao kuna mafanikio yako.
Okay.
Lakini sio kumvuta kila mtu ambaye huyu wangu, huyu wangu, huyu wangu, ukahisi hapa sipati chochote lakini tu nimvute. So kuna ule muda, muda ni mali sana.
Okay.
So kuna haja ya kumwambia mtu kitu moja mbili tatu, amekataa kukifanya, it's fine, sawa. Lakini ukihisi Dula namwambia kitu ananisikiliza, nimetoka naye mbali, hakuna sababu ya kumwacha mtu.
Ili swali ambalo nakuuliza kidogo lina ufundi mwingi sana. Nyumba ambayo tuko au jengo ambalo tuko ni jengo ambalo lina milango na madirisha yake.
Yeah.
Most of the time tumekuwa tukipewa advice mwingi sana na watu kwamba unapotaka kutoka ndani ya nyumba siku zote kumbuka mlango ulioingilia utoke vizuri. Maanake hata wakati unatoka ule mlango usiubamize, yani utoke salama kama ambavyo uliukuta, ili hata siku nyingine ukipita ukutane na ukirudi kwenye ile nyumba ukutane na ule mlango ukiwa uko salama kabisa kama wewe ambavyo ulivyouacha, labda aje kuharibu mwingine. Kwenye maana ya halisi nataka kidogo ni hii issue ya watu kutokea madirishani mara nyingi sana. Huenda ikawa wewe ni rafiki yangu, lakini kuna kitu tu kidogo tulikwazana, then mimi nikatokea dirishani. Nadhani hapo utakuwa unanielewa. Lesi labda hata ofisini kulikuwa kuna kitu tu kidogo ambacho kikiweza kurekebishika, lakini ulitokea dirishani. Then unapohitaji kufanya, yani unapohitaji kurudi, kunakuwa kuna shida kwa sababu ulitokea dirishani, haukupitia mlangoni.
Mfano mzuri skuli, unatoroka dirishani, wakati wa kurudi mlangoni kimbembe.
Nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana. Baadhi ya watu mara nyingi sana tunakuwa hatuachani sana kwa wema.
Yeah.
Yaani mwisho kabisa wa binadamu hatuachani kwa wema.
Kwa wema. Yeah.
Unadhani ni kwa nini? Na hili kidogo zamani lilikuwa linafichwa fichwa, linatumika busara na mambo kama hayo, na unaona limekuwa ni kama lina trendi.
Yeah.
Na trendi, nikirudi nyuma nitakuuliza swali lile lile, kwa nini watu wanachambana kwenye social media? Na unadhani ni kwa nini hili swala la kutokea dirishani limekuwa linapendwa sana? Yaani marafiki watakwazana, mtu atatokea dirishani kwenye urafiki, labda wapenzi watakwazana, watatokea dirishani kwenye huu upenzi wao, wanandoa, mtu hata amefanya kazi hivyo. Unadhani hatuchagui sehemu bora ya kwenda kuishi au labda sehemu bora ya kwenda kufanya kazi, sehemu rafiki bora, mpaka unakuja unaamua unatokea dirishani? Nini kipo katikati hapa?
Usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Yeah. Yani hiyo ndio itakufanya kwamba ufikirie zaidi kabla kufanya maamuzi, ufikirie maamuzi sahihi. Naweza kusema hasira hasara. Yani iko hivyo, muda mwingine tunafanya maamuzi lakini uko mbele hasara yake ni kubwa zaidi. Maana tupo katika nyakati ambazo kila mtu anajinyata. Hata kama kwenye account bank hana kitu, mazali anajipiga tu spray, anajiona tayari yuko smart. So tunapofanya maamuzi tufikirie zaidi. Ila kuna na watu wengine wanasema ikiwa unafikiria sana lakini kuna kitu ambacho Mungu tayari ameshakipanga zaidi, maana ni kizuri ama kibaya kuliko kile ambacho umekipitia. Ila ukitumia mawazo yako na kufikiria sahihi, kuna vitu ambavyo pia unaweza ukavifanya sahihi kuliko vile ambavyo vimekutokea. Siwezi kutoa mfano wowote kwamba tukamlaumu mtu fulani kwa kama kafanya fulani. Muda mwingine kuna rafiki mwenyewe anakuwa anasababisha ama bosi mwenyewe anasababisha kimetokea kitu, hawezi kutulia na kutoa ufafanuzi sahihi kwa mfanyakazi, then yeye sasa anaamua kutoa yale ambayo ametoa. So hasira hasara, hata kama yeye amekula, hata yeye itakuwa kakufukuza wewe pale ni ofisini kwake, lakini na yeye pia amekula hasara kwa sababu wewe ni mfanyakazi bora kuliko mfanyakazi yoyote pale aliyekuwepo katika kampuni. So hasira hasara, tujaribu kudhibiti hasira zetu. Yaani hiyo nahisi niko hivyo.
Ili maanake tupunguze kutokea dirishani sana, yani kuliko kutoka kwenye ile njia.
Hekma. Maana sasa hivi kama unampelekea kitu mzee wa zamani ukamhadisia kitu hichi kimekuwa hivi hivi, anakuambia watoto wa siku hizi hamna busara. Ama ukimhadisia kitu tu kidogo utakwambia watoto wa siku hizi hamna uvumilivu, kwa sababu kila mtu anajua na kila mtu anajiona yeye bora kuliko mwenzake. Na binadamu wengi sasa hivi hataki kuwekwa chini, yani kufahamishwa kitu ama kurekebishwa, anajikuta kama amedharauliwa kiasi fulani. While kufahamishwa kitu na kumsikiliza mtu hakikubadilishi kitu chochote zaidi ya kukunufaisha. Naamini katika maneno 10 atakaoongea mtu, japo moja litakuwa hulijui na litakuwa linakusaidia huko mbeleni. Lakini kutokea dirishani kwetu ndo nikatoa ule mfano ambao wa skuli. Mtu pengine unaharakia kutoroka skuli, unaharakia pengine nyumbani kwa kitu cha kipumbavu tu, kuna mechi ya mpira labda unaharakia kwenda kucheza, lakini siku ya pili unarudi pale pale skuli na unatakiwa utumie ule ule mlango. Kwa kama mwalimu alikuona umetokea pale dirishani, inakuwa ni ngumu kukuelewa wakati unarudi pale kwenye mlango. Ni sasa ukiamua kutumia hasira kama bosi, narejea tena, kwanza kumhukumu mfanyakazi kwa sababu tu wewe una kile cheo cha bosi, ukamuondoa. Lakini kuna muda ambapo hakuna ile kazi anayoweza kuifanya mtu yoyote zaidi ya yule mfanyakazi ambaye umemuondoa. Kwa hiyo umeshamtoa kwa dirishani, halafu unakuja kumwambia aje kwa mlangoni, maana yake ni kama umemdharau. So maana yake hukuona mlango wakati ulipokuwa unamtoa mpaka ukampenyeza dirishani. Yeah.
Na maana yake kumrudisha kwa dirishani pia nayo ni mbinde.
Ni mbinde.
Hii ni njia sahihi. Unaweza kushiriki na sisi kupitia simu yako ya mkononi. Tupigie simu kwa hichi ambacho kipo mezani siku ya leo. Wewe maoni yako ni yepi? Namba nadhani unaiona hapo ni 0714754594. Tupigie simu yako Na tushiriki na wewe maoni yako ni yepi, na unadhani huyo kama ni shoga yako, rafiki yako uliokuwa naye, ulimchagua alikuja au alikuja mwenyewe, na ana faida na wewe au ndo wale mwisho wa siku atashaondoka tena, mtakutana status kwenye vichambo. Kwenye line, hello. Utaendelea kutupigia simu, namba ni hiyo ambayo unaiona hapo. Lakini kwa wewe ambao unaangalia meza yetu leo, bado ndugu zetu wa Fresh Shop wanatupendezesha na kutuletea juisi hapa kupoza makoo yetu, ili mradi kile ambacho tunakiongea tuwe tuna amani nacho. Kwenye line, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Tunaongea na nani na unapiga simu ukiwa wapi? Ameondoka kwa kwenye line. Sasa unadhani tunafika nao
Marafiki.
kwenye malengo yetu? Kwa sababu then again ukiangalia baadhi ya jamii watu fulani wanapohitaji kufika kwenye maisha wanakuwa wanapanda sana na wenza wao. Kwenye line hello, wanapanda sana na wenza wao au labda ndugu zao na mambo mengine kama hayo. Yaani unaweza kupita kwenye baadhi ya maduka ukakutana na mtu kaambua mtoto wa mjomba, wewe mtoto wa shangazi na nani hivyo. Yani ukienda lesi labda kama Saudi Arabia na sehemu nyingine, yani hiyo ni formula yao ya maisha. Hawa marafiki wetu unadhani ni tunapanda nao kwenye maisha mpaka tunafika kwenye ile ngazi? Kwenye line hello? Kwenye line hello? Unadhani tunapanda nao na tunapofika kule tunakaa kwenye ile peak, yani tunakaa kwenye ule mstari ambao unaandikwa success sawa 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 nao?
Sio wote na kwa sababu tula ili ndoa iwe success, yani mmefika anniversary pengine 20, maanake kuna mmoja amestahimili sana. Hivyo ndivyo ilivyo.
Sasa wewe nani amekwambia? Alafu hata kwenye ndoa kwenyewe bado unakulilia.
Kufahamisha, sina experience ila naona mi ni mtu wa research. Note hilo litakusaidia.
Ah, okay. Nani anavumilia sana kwenye line hello?
Halo.
Habari yako, unapiga simu ukiwa wapi?
Halo. Nzuri, kutoka maeneo ya Kinuni.
Karibu sana. Wewe una maoni gani katika hili?
Haya, mimi nataka niulize shoga hapo. Kwa mfano wewe huna mambo ya vibaraza. Sasa uvile kutoka kama mathalan nje, watu wanakuwa wanakusema, hata inakuwa vipi? So wale watu ukae nao au ndio wachane nao tu?
Nimekusikia tena hii ya kwenu. Mambo yenu haya.
Taji.
Vidole juu.
Yeah, like mtu akinikwaza namfungulia sabufa namwekea album ya taarab.
Acha ninywe fresh shop.
And mtu kusema ni juu yake, mdomo haulipiwi vati, wala hauwezi kwamba kwenda ukamshtaki kwamba ablokiwe mtu mdomo asiseme, hamna. Kwa mtu akisema anasema, ikifika usiku ananyamaza, analala. So wewe ndo utampa power ya mtu kuendelea kukusema, ama utampa power mtu ya kuona kwamba huyu nasema bure tu, lakini haya, yani maneno yangu hayamfanyi kitu chochote. Wewe ndo sababu ya kumfanya anyamaze, na wewe ndo sababu ya kufanya ule ugomvi uendelee kufanya ama kuendelea kufanyika.
Okay.
Maana kabla ya wewe kuanza kupaza sauti yako, kupigana, kutoa maneno ya kashfa, ujiangalie after haya yote napata faida gani? Hakuna. Kwa hiyo kama mtu anakusema, mazali hajakuchomea nyumba yako moto, hajakupiga, anakusema tu, hajakuibia mume, mwache aseme. Maana yake kuna kitu fulani wewe unacho yeye hajajaliwa. Yaani ukiwa like Mimi ni mimi, lakini hakuna mtu mwingine. Hata kama anaitwa Fatia, lakini yeye Fatia pengine haji. Mimi Abdul, pengine anaitwa Fatia Abdul, lakini Fatia Abdul Pande. Mimi Fatia Abdul Hamid Ali, pengine yeye anaitwa Fatia Abdul Hamid Ali, lakini ukiangalia mimi pengine mamangu katoka Komoro, yeye mamake katoka Malawi pengine. Kwa kuna utofauti ambao mtu, kuna ule wivu wa kimaskini. Unajua wivu wa kimaskini yule kumuona DJ Dullah ananukia, kumbe pengine ananukia mafuta ya nazi kachanganya na majani ya mwarobaini. Kwa hiyo kama mtu anakusema mwache aseme, maneno yake sio mkuki, sio kama yatakuchoma, yatakuumiza. Wakikuwekea kibaraza, wewe pika wali wako mzuri, andika busati, kaa kula. Maana kusemana tuzingatie kwamba ni dhambi. Kwa wewe ili dhambi uiepuke, mtu mpuuze.
Usiwashe nini lakini kwa album ya Taarab wakati huo wewe ushasemwa.
Yeah, wala yani mtu kama anakusema hajakudhuru, mwache aseme. Wewe jua tu mimi kuna kitu Mungu kanibariki, yeye kanyimwa. Bas ukiwa unajiambia hivyo ndani ya moyo wako, kwa hiyo mtu hata akuseme vipi, unaona kama anakutilia kinanda tu, and it's fine.
Okay. Lakini wanasema maneno yanauma, yani zaidi ya fimbo, bora upate maumivu mengine kuliko maneno. Ili kwa kuona lionaje, yani kwamba sawa nitavumilia nasemwa na nini, lakini sasa shida ya maneno yanapoingia ndani ya nafsi, ndani ya moyo, maneno yanauma.
Inategemea umeyapokea vipi hayo maneno, kwa sababu maneno wewe yashawahi kukuchana maneno.
Hajawahi kunichana. Lakini nikibeba ile taswira ya wanamtaa, ya wanavijiji, ukweli ni kwamba hiyo kuna maumivu fulani ya mtu kukupandikiza mijineno au kukwambia mineno. Unaweza kukubaliana na, unaweza kukabiliana na maneno. Tena wengine wanakuambia bana, bora uambiwe kitu ambacho umekifanya kuliko kuambiwa kitu ambacho hujakifanya. Hiyo ndio inauma zaidi kuzuiliwa.
Yeah, ni kweli natilia tik, bora kuambiwa kitu ambacho umekifanya kuliko kitu hujakifanya. Lakini madhali umeumbwa, maanake Mungu anakuona. Kwa hiyo kama ukimwachia mtu tu au ukisema alhamdulillah, kuna kitu ambacho kwa any means, hata kama sio leo, hata kwa mwakani, kuna kitu chochote atakuja kujua kwamba hichi kitu kumbe hakikuwa kweli, kimekuwa hivi.
Ndio. Ndio.
Maana yake muda ambao unatakiwa kumwaminisha mtu kitu ni muda ambao wewe pengine ungeanza kujitangazia biashara zako, ungekuwepo mbali kuliko kubishana na mtu.
Ndio.
Kuna watu wengine wakaidi.
Ndio.
Niliwahi kumfahamisha kitu mtu, finally mtu anakuambia najua kama hichi sicho, lakini sikubali. Unajua, kwa sababu kama ameshajua tayari lakini hajakubali, ni juu yake.
Ndio.
Mimi sijui wenzangu wako vipi, lakini mimi ukinisema it's fine, umenichambua, maana mpaka umetumia muda wako means I am your role model. Hauwezi kukijua kitu kama haunifuatilii. So mimi niko hivyo.
Okay.
Umenisema sawa, umenishukuru sawa, mazali hujanikaribia, hujanipiga, basi. Maana hayo mengine yakitokea sheria safata mkondo wake. Lakini kwa mdomo wako tunakusema Colgate umenunua mwenyewe, brush umenunua mwenyewe, so mimi uniumizi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo manake kwa ushauri wako wacha waendelee tu kusema.
Ni kwamba a save energy yake. Saving energy is better. Maana unaweza kugombana na mtu ukapata heart attack. Ni kitu ambacho pengine haukutarajia kuwa nacho ndani ya maisha yako, lakini ukaja ukapata magonjwa kwa sababu tu umegombana na jirani. Ila yeye akiamua kukusema, maana yake kuna kazi zake pengine vyombo hajakosha, baada anakusema wewe. Na muda mwingine yuko pale kwa ajili tu namchokoza mtu fulani kwa ajili ya kuharibia CV. Kwa hiyo mtu kukuchokonoa maana yake akuchafue na akuharibie CV.
Okay.
Ili mtu asikuharibie CV maana yake ukihisi huyu sie, just mwachie.
Endelea kushiriki na sisi kwa kutupigia simu, na mada yetu leo tunauliza rafiki uliokuwa naye ulimchagua au alikuja mwenyewe, na unaweza kupanda naye kwenye kufika kilele cha mafanikio. Tupigie simu yako, tuko kwenye njia sahihi. Niko na bibi Fatia Abdul Hamid Ali, lakini shukrani za dhati nazidi kusisitiza kwa ndugu zetu wa Fresh Shop ambao wapo Mombasa pale roundabout njia ya kuendea Maungani. Hichi kitu tumeongelea maneno sana. Hichi nadhani hatujakiweka sawa. Niliuliza unaweza ukapanda nao?
Kupanda nao katika mafanikio.
Yeah, yani marafiki sasa ukiachana na ndoa na mambo mengine kwenye hayo. Kwenye ndoa uliniambia kwamba research zako zimekwambia kwamba kama ndoa imedumu basi kuna mmoja ambaye amevumilia mengi sana. Kwenye line, hello?
Hello?
Habari yako, tunaongea na nani, unapiga simu ukiwa wapi?
Unaongea na Yunus, unapiga simu kutoka Jang'ombe.
Kutoka Jang'ombe, shehe wangu. Rafiki yako ulikuwa naye ulimchagua au alikuja tu mwenyewe kwa sababu ana shida?
Rafiki yangu bwana nimemchagua mimi mwenyewe bwana.
Okay. Share experience yako ikoje na wewe ushawahi kutokea haya mambo?
Ni changamoto tu za kawaida, marafiki wengine ndo kama hivyo, lakini sasa ni tofauti, maana kuna marafiki wengine wanataka mafanikio, kuna marafiki wengine wanakuvunja mafanikio, maana yapo tofauti.
Na binafsi kwako wewe maoni yako ni yapi kwenye haya?
Maoni yangu mimi, maana marafiki wengi ambao wanataka changamoto ya kimaisha, lakini wengi wanakuvunja moyo.
Okay. Tutushukuru sana.
Hasa pale ambapo mtu anapokuwa kwenye maisha ambayo pengine hujatoka naye kimaisha, lakini sasa wanatafuta sana watu vitu gani ambayo bwana umepita na maisha yako ila kuharibia maisha yako, lakini ni rafiki ambaye umetoka naye mwanzo hadi maisha ambapo umepata maisha, basi ni hiyo ndio ambayo ni rafiki ambao kuishi naye.
Yeah, okay. Bana sawa, tukushukuru sana.
Ndio rafiki ambayo bana, asante bana.
Haya, dogo mawasiliano hayakuwa vizuri kwake, nadhani mtandao ulikuwa na yumba yumba hapo. Huyu jamaa ameongea moja kati ya kitu kizuri sana na point moja kubwa sana. Lakini tumenote kwenye line. Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tunaongea na nani, unapiga simu ukiwa wapi? Naomba kidogo kaa pembeni na TV yako.
Hello.
Naomba kaa pembeni na TV yako tafadhali.
Hello.
Jitahidi unapopiga simu uwe na umbali hata hatua mbili tu na TV yako, au labda TV yako kidogo shusha sauti, weka sauti ya chini chini ili tuelewane vizuri kabisa. Endelea kutupigia simu, namba unaiona kwenye skrini yako hapo, na tunauliza marafiki uliokuwa nao, uliwachagua walikuja wao wenyewe. Kwenye line, hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tunaongea na nani, unapiga simu ukiwa wapi?
Unaongea na Amina Ali kutoka Shinyanga.
Karibu sana. Mi kwanza kabisa nilikuwa nataka kujua experience yako, na wewe unakuwa na mashoga na marafiki kwa mbali hivi, uliwachagua walikuja wenyewe na isha kukukuta kukuchamba?
Yaani mimi shoga niliokuwa naye, kwanza mimi sina mashoga wengi.
Ndio.
Mimi shoga hasa ni mmoja tu ndo ambaye shoga. Wengine wote ni wenzangu tu, nakaa nao kama wenzangu tu ambao tunashirikiana kwa mambo mengine. Kama ni shoga ninaye mmoja basi.
Okay. Yeshawahi kukukuta na shoga yako ulimchagua au mlichaguana?
Huyo shoga mimi sikumchagua, isipokuwa yeye mwenyewe alinipata, tukawa mwanzo kama tuko tunafanya mambo yetu pamoja, tukashirikiana. Baada ya kuona labda vile tunaendana, ndio tukawa mashoga mpaka leo.
Okay. Maoni yako kwa haya ambayo yanaendelea, utakuta watu leo walikuwa mashoga wakachambana kwenye daladala humo, unakutana na story nyingi sana tena, kama sisi tunapanda daladala na tunashuhudia mengi sana ya kusikia kwamba alikuwa hivi alikuwa hivi, mambo mengi, aibu za huku za huku zinapelekwa huku. Wewe unadhani nini kifanyike na kitu gani kipitiwe ili tukae njia kwa sahihi zaidi?
Mimi nahisi kwa sababu kama itakuwa ni shoga yako na kitu shoga, unakuwa shoga ni zaidi ya ndugu saa nyingine. Mambo mengi sana mmepanga, mambo mengi Ongea siri nyingi sana mmeambizana. Sasa kama itakuwa wewe yule ambaye shoga yako wa ndani kabisa mnakuja kuchambana, kuna hatari ya kuja kufedheheshana, kwa sababu wakati mshaanza kuchambana itabidi yale mambo mengi mtaanza kutoleana, ilikuwa ambayo ni siri, watu haijui, pengine ni aibu, sababu shoga mnaambizana mambo mengi sana. Kipindi cha ushoga hamuyatoi, mnapoanza kuchambana ndio unapoanza kuyatoa sasa. Kwa maana hiyo, wewe ukisema unatoa ya kwake na wewe ya kwako anayo vile vile anayatoa. Kwa hiyo mwisho wa siku mnakuta mnajidhalilisha wenyewe. Kwa hiyo mimi nakushauri kuwa hivi, yaani kama utakuwa umeishi na shoga alafu ukahisi kama ana mabadiliko tu unahisi, kwa sababu mtu anapokuwa kushakuwa anataka kutoka katika ushoga, unaanza kumhisi. Ukimhisi wewe, anza kujitoa wewe kidogo kidogo, na hata kama atakuwa labda yeye anatumia labda kuanza kukutolea maneno machafu, wewe usimtolee maneno machafu, kwa sababu utakapokuwa unamrejeshea watu watajua na wewe una machafu yako, na ndio maana mnatoleana machafu. Lakini atakapokuwa anatoa wewe maneno machafu, wewe ukisema ah, bwana wacha tu nimpuuze, siku ya siku atakuja kukuonea aibu, kwa sababu utakuwa wewe ndio alosema, wewe umenyamazia kimya. Huwezi ukasema eti yeye kasema baya lako na wewe unasema unaongelea baya lake, haiwezekani. Wewe hata kama itakuwa ulipondoka ama masomo ndio mnaambizana tuelezane, hata kama ataamua kusema, wewe mwache, mwache atoe siri, mwache aseme. Sasa watu wengine pia wataanza kushangaa, hiyo kama kweli haya maneno anayomsemelea shoga yake hivi ya kweli haya, hata watu pia watakuwa pengine hawaamini kama yale mambo anayosema yule shoga yako ni kweli. Wanaweza kusema labda ni jelasi zake tu za kuachana ushoga. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri hata kama shoga akaamua kuwa anatoa machafu, wewe usipambane naye, achana naye, mwache, kwa sababu yeye ndio mjinga. Haiwezekani leo mtu mlikuwa mnapeana siri, leo hii eti mmekosana, basi naanza kutoa siri zake. Ni kitu ambacho hakifai. Bora wewe ujifanye mjinga kwake, lakini wewe ndio utakuwa ni maridadi, kutokana na kuwa wewe ndio utakuwa umepuuza.
Okay. Asante sana kwa ushauri wako na maneno yako mazuri jioni hii pia. Tukutakie jioni njema.
Haya, asante.
Huko kuna mengi huko. Kuna mengi kweli kweli. Nilikuwa nakuuliza pale maana mpaka kidogo yametoka. Kwenye line, hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tunaongea na nani, unapiga simu ukiwa wapi?
Naongea na Mohamed kutoka Magogoni.
Kutoka Magogoni. Sheikh Mohamed, uliokuwa nao marafiki uliwachagua, mlichaguana na mmefika pamoja kwenye maendeleo?
Watu bwana wako yani tofauti, yani kwa maana ya kwamba wapo ambao nimewachagua na wapo ambao wamenichagua pia.
Ndio.
Ila ningependa tufahamu tu kwamba rafiki ni sasa na shabiki tu kwenye mchezo wote. Hata tukitizama kwenye ndoa pia tunaambiwa kwamba ndoa ni urafiki. Ila nitaka kumpa mtihani kidogo Bibi Fathia afahamu hili kidogo kwamba unaweza kutembea mkawa watu watatu. Katika matembezi ukakuta mmoja kati ya yule ambaye anaongoza safari akatokezewa kuchomwa na jiti katika mguu wake. Baada ya kuchomwa na ujiti katika mguu wake akashindwa kutembea. Baada ya kushindwa kutembea, kuna mmoja kati ya wawili ambao wamebakia akawa analia sana kiasi ya kwamba unamhisi anaweza kupoteza fahamu kutokana na kilio chake. Lakini pia akatokea mmoja kati ya hao wawili aliobakia, yeye kashindwa kulia, lakini ile kustahimili kwake akaamua kuja kuchukua ule ujiti ambao umeingia kwenye mguu hauwezi kutoka, akavuta kwa nguvu. Baada ya kuvuta kwa nguvu, akamchukua mtu na kumpeleka hospitali. Hivi tuangalie ni nani ambaye ana huruma kati ya huyu aliyelia na huyu aliyemtoa ujiti kwa nguvu. Naomba Bi Fathia nijibu alijibu.
Asante sana pia Bi Fathia nalijibu muda mfupi.
Au yule alompeleka hospitali, alomtoa jiti kwa nguvu, alompeleka hospitali, au huyu alolia sana kwa uchungu? Tunapokea simu moja ya mwisho alafu ujibu mtihani. Kwenye line, hello? Amekata. Twende. Ehe. Wewe unaona yupi mwenye huruma?
Mwenye huruma. Tuna mada ni marafiki.
Na hawa ni marafiki yao
watatu. Mimi labda nije back katika point. Pokea ya mwisho.
Ya mwisho hayupo hewani. Na muda umekimbia kweli kweli, tuna kama dakika moja tu.
Okay, sawa. Okay. Tumeelezea marafiki ambao umekuwa nao kwamba uliwachagua ama walikuchagua.
Ndio.
Tarudi pale pale, wote ni marafiki ambao wamekufeel. Unajua vidole viko vitano, sio kila mtu daktari.
Ndio.
Na ndio maana tukaambiwa na sio kila daktari anazalisha kutokana na moyo wa mtu. Kuna mwingine anaweza tu kukuandikia Panadol lakini hawezi kufunga vidonda. So inategemea na moyo wa mtu.
Okay.
Kwa hapo inaonyesha kwamba wote ni marafiki ambao wameumia kwa wakati mmoja. So wale ni kama food chain, wanategemeana. Huyu kashare maumivu, huyu kaamua kumtoa mwenzake maumivu, lakini kwa sababu hawakumwacha, angesema kwamba wamekimbia.
Okay.
Hapo ningesema kwamba marafiki ni yule ambaye aliyekaa na yule rafiki ambaye ameumia. But yule kule kaumia kwa uchungu kwa sababu wako katika safari ya kufika mafanikio, halafu amejiumiza. So unaweza ukasema wote wamekaa pale kwenye matatizo wakampeleka hospitali, maana yake wote ni marafiki.
Simu moja mwisho, muda kidogo umekimbia. Kwa ufupi, unapiga simu ukiwa wapi?
Napiga simu kutoka kituo cha polisi Mwembe Madafu hapa.
Kituo cha polisi Mwembe Madafu. Kwa uchache, mada unaionaje na ishakukuta?
Mada kiukweli ishanikuta, lakini kwa upande wangu mimi kama mimi kwenye kuchagua marafiki, mimi nachagua marafiki ambao naendana na hali yangu, mfano.
Ndio.
Kwa sababu unaweza kuchagua rafiki lakini hayupo lea ambayo upo nayo wewe. Kwa hiyo marafiki ambao nipo nao mimi au rafiki ambaye nipo naye mimi, rafiki ambaye tunaendana kihali, unafahamu? Hata kama nitaenda na tatizo langu najua siwezi kumwambia mtu, na hata kama yeye atakuja na tatizo lake najua mimi siwezi kumwambia mtu yoyote, unafahamu? Unanielewa sijui?
Tumekuelewa vizuri sana. Alikuwa anakuja vizuri sana kwa sababu muda ume nini. Kwa uchache tuna neno moja la mwisho, then mimi ni hadi hapa tuondoke.
Neno moja la mwisho, unayeniangalia sasa hivi, angalia career yako iko wapi. Wewe ndo unajua rafiki huyu sahihi, rafiki huyu sio sahihi. Rafiki wengine tuna force tu kwa nao, lakini hawaendani kabisa katika career zetu. Na naunga mkono huyu mtazamaji wetu wa mwisho ambaye amepiga simu kwamba chagua rafiki anayeendana na wewe hali yako. Watu wengine wanapenda marafiki wale ambao ni high level, wakati yeye mwenzangu na mimi anakaa sehemu ya miporomoko, anataka na yeye avae vizuri aonekane. So vile utakuwa ni ngumu wewe kufika mafanikio yako, kwa sababu jumla mapato yako utakuwa unawaonyesha marafiki zako kwamba mimi ni level zenu, wakati wewe sio level zao. Tafuta marafiki sahihi ambao watakufanya wewe uwe chachu ya kufika mafanikio yako. Kuna marafiki wako pale wakikuona umefanikiwa wanakuletea, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukianguka wanaondoka. So tuwe sana makini katika kuchagua marafiki sahihi ili tufike njia sahihi ya mafanikio yetu.
Shukran sana. Kwa haraka haraka, meza yetu leo tulikuwa tunakunywa kinywaji fulani, juisi fulani hivi nzuri tamu fresh kabisa yenyewe ambayo inatengenezwa hapo hapo kutoka kwa Fresh Shop. Wapo roundabout, njia ya kuendea Fumba ama Maungani ama Mbuyu Mnene, mkono wa kushoto tu ukishapinda pale utakutana na duka Fresh Shop, pana viti nje kama unahitaji kwenda kunywa pale pale, unahitaji oda na mambo mengine kama hayo. Ukifika pale huduma zinapatikana masaa karibia 17. Hii ni njia sahihi uliangalia muda wote kutokea Zanzibar Cable Television, na asante kwa wote ambao mmepiga simu. Pole kwa wale ambao wamepiga simu, muda huu umeenda. Ijumaa ijayo nayo tutakuwa hapa kwenye viti hivi, ila Ijumaa ijayo nayo itakuwa kidogo ya moto. Utafahamu nini ambacho kitaongelewa. Endelea kuangalia tu Zanzibar Cable Television. Mimi naitwa Abdallah James. Shukran za dhati kwa Fatia Abdul Hamid Ali, lakini pia Shukran kwa mwongozaji bora Afrika Mashariki na Kati anaitwa Juma Kado ambaye ametuongoza hapa na tumekuwa wabora kiasi hicho. Asante kwa muda wako, tuonane tena panapo haina majaliwa wiki ijayo.
Hii ni Njia Sahihi na Abdallah Jeng.